Enyi ndugu Waislamu, naomba nichukue fursa hii ya kukuhusieni na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, khasatan kuongeza bidii ya uchamungu huo nyakati kama hizi, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu nantaqil min halatin ila halatin ukhra, sisi tunahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumetoka juzi katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu mno. Hata kile kilima chake tu Rajabun fahuwa ibaratun an nutqin bi thalathati harufin. Hata ukisema Rajab basi ni sentensi na herufi tatu, baina raa wal jim wal ba. Wanawachuoni wakasema raa ya mwanzo ni rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin. Raa ya kwanza ilikuwa ni zile rehma ambazo zilikuwa zikimiminika kwa wingi za Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema. Lakini jim ya pili ni jurmul insan. Herufi ya pili ilikuwa ni dhambi za mwanadamu, na ba ya mwisho ni birrullah, na ile herufi ya mwisho ya ba ni wema wake Allah. Yani kipindi ambacho dhambi zetu zimewekwa katikati na kushambuliwa kabisa na rehema za Allah pamoja na wema wake. Yani ni kuonesha ni miusimu ambazo dhambi hazina nguvu. Kwa hiyo yule mtu ambaye kipindi hicho alikuwa anaishughulikia sana dunia, basi atambue fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi atambue dunia sasa ishaanza kumpungia mkono. Lakini kwa kipindi kile cha Rajab, yule ambaye alikuwa akihangaikia akhera, basi lazima atambue fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi ajue akhera kila leo inapokea watu. Kinachokuaga na kinachokupokea, bila shaka bora kinachokupokea ni bora zaidi, kwa sababu kinachokuaga ndio kishaondoka tena. Ndio pale Allah asema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na ndio yenye kubakia. Wa kullahuma banun, na vyote vina watoto. Dunia ina watoto wake na akhira ina wanaye. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msikubali kuwa watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Rajabu ina majina 28, inaitwa Shahrul Asam, Shahrul Fard, unaitwa mwezi wa kipekee, mwezi kipofu, mwezi bubu. Kwamba kwa nini umeitwa hivi? Hata zama za jahiliya Waarabu walikuwa wakiuheshimu mwezi ule. Hata vita vyao walivyokuwa wakipigana, kila ikifika Shahr Rajab vinakoma. Lakini ndani yake tuliona tukio kubwa sana la Isra wal Mi'raj. Imam Sha'rawi ametunga kitabu akisema min mu'jizati al-kubra, katika miujiza mikubwa ni usri an-nabii ba'dhan min al-layl, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa safari ndefu sana, lakini imechukua muda mfupi sana. Tukio hili lina kauli nyingi, wengine wanasema lilikuwa mwezi Muharram, wengine lilikuwa kadha, lakini kauli ya wengi lilikuwa ni mwezi wa Rajab. Ilikuwa ni mwezi 26 kuamkia 27, na huu ulikuwa mwaka wa 11 tokea mtume apewe utume. Aliona mambo mengi sana, na wengi waliadhimisha sana Rajab kwa mambo mengi mno. Rajabu imekwisha, ishatuaga Rajab, kisha tukaingia ndani ya Shaaban, na ndo leo tupo ndani ya Shaaban, na kama sijakosea hesabu zangu, leo ndo Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Shaabani ipo ukingoni, Ukisema Shaaban, yani maana Shaaban, ukisema tafsiri ya neno Shaabani na yenyewe ni utukufu, maanake kueneza kheri. Mtu ambaye mwezi wa Shaabani alikuwa bado hajaamka mpaka sasa hivi yupo usingizini, amepata khusranu mubin. Mwezi wa Shaaban ni mwezi mtukufu sana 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 sana, japo katika orodha ile miezi minne mitukufu haumo, lakini huu ni kama Ramadhani, una matukufu mengi mno mpaka wenyewe ukapata utukufu zaidi ya ile iliyoandikwa. Mfano, angalia wanawachuoni wanasema ule mwezi wa Rajab ulikuwa ni shahru ziraa, ni mwezi wa kuotesha otesha mbegu. Itakiwa watu waanze kuwa wamelima shamba mapema na wakaotesha Rajab. Lakini Shaaban ni mwezi wa kilimo cha kumwagilia sasa, na Ramadhan ni mwezi wa kuvuna. Kama Rajab hukupanda, Shaabani hujapalilia na saki yulma na kunyosheleza maji, Ramadhani unategemea kuvuna nini zaidi ya magugu? Na ukisikia ulama waliopita na salafu salih wakijiandaa mapema kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, ndio hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usama bin Zaid ambaye huyu anaitwa Ibn Hibbihi wa Raihanatihi, mtoto wa kipenzi chake Mtume Muhammad. Sayyidina Zaid bin Haritha ni kipenzi cha Mtume, mtoto wake ni Sayyidina Usama bin Zaid ibn Haritha. Na huyu Zaid, ukifungua Qur'ani nzima safhatan safha, wallahi ukifungua Qur'ani hukuti hata pahala pamoja, labda ukakuta jina la mwanamke. Wengi wametajwa, lakini kinaya, daraba Allahu mathalan lilladhina amanu lilladhina kafaru, utasikia imraata Firaun, utasikia imraata Luti wa Nuhi, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mwenyezi Mungu alisikia kauli ya mwanamke yule, lakini hakutajwa. Ina maana Qur'ani inamstiri mwanamke mpaka jina lake, na mtu hatajwi hovyo hovyo ndani ya Qur'ani, isipokuwa bibi mmoja tu anaitwa Maryam bintu Imran alayha salam. Huyu ametajwa na kuna sura ikapewa jina lake inaitwa Suratu Maryam, na asingetajwa isipokuwa kwa kadhia ya tauhidi. Sasa tauhidi ni jambo kubwa sana. Kuna aya zaidi ya 100 zikihimiza wahidullaha fa inna tauhid au fa inna tawahid ra'su ta'at, zikihimiza kumtii na kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Ndio ikabidi atajwe Maryam wa Maryam bintu Imran, ametajwa kwa jina lake kabisa. Na masahaba wengi wametajwa kinaya, na tunajua masahaba ndo mbolea ya dini yetu, lakini hakuna hata pahala utasikia Abu Bakar ni Siddiqi ndani ya Qur'an, Umar al-Faruq ndani ya Qur'an, wala Ali wala Talha wala Zubair, ashara al-mubashsharuna lahumul janna, wala ubashiriwa pepo, ila sahaba huyu tu Zaid bin Haritha ametajwa katika Suratu Ahzab kwa jina lake. Allah anasema fa idha, anasemaje Mwenyezi, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Falamma qadha Zaidun, pale sena Zaidi akapata fursa ya kutajwa na kulikuwa kuna mambo makubwa. Zaid bin Haritha mwanaye anaitwa Usama, na huyo Usama alimuuliza Mtume hivi, ya Rasulullah, hatukuoni ukishughulika ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, tunakuona unashughulika sana kiasi kikubwa na huu mwezi wa Shaaban. Jibu lake akasema, kwa sababu watu wengi wanaghafilika nao mwezi wa Shaaban, na ukijua watu wengi wameghafilika nao, mambo nitakayoyataja kwa ufupi utaona kweli yamekupita bure bure. Watu wanaangalia Rajab, wanajiandaa Ramadhan, lakini hawaujui mwezi wa Shaaban. Lakini ulama, khutaba, kama vile watu wanavyopigia kelele kuihamasisha na kuipromo Ramadhan, hii Shaabani ina mambo makubwa huyakuti Ramadhan, hii Shaabani ina mambo makubwa huyakuti Shawwal, na hii yenyewe itakiwa kupromotiwa sana mwezi wa Shaaban.
Iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, kuna tukio la mwezi ulipasuka ukashuka chini, mchana kukawa giza vipande viwili, na mwezi ukaja kumshuhudia Mtume Muhammad. Hii ni hoja kubwa na huu ni muujiza mkubwa sana. Ili tukio ni kubwa, ni zito, walisilimu wengi. Hili lilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Tahwilul qibla, Mtume alikuwa akielekea Palestina na yeye hapendi kwa sababu anabezwa, akawa anatamani aambiwe aelekee angalau Maka. Basi tahwilul qibla, akiwa anasali ndani ya Masjidi Qiblatain, sala ya dhuhur, raka mbili ameelekea Palestine. Mwenyezi Mungu anamwambia umo umo ndani ya sala, qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Haya, elekea Maka. Mtume pale pale akageuka, msikiti mpaka leo ukawa unaitwa Qiblatain. Ili ni tukio ambalo lilitokea mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban. Lakini kuna ibada nzito ya zaka, ambayo ibada ya zaka ni kodi yake Allah. Ataka kila mwaka na amekuwekea kiwango na amekutajia watu wa kuwapa. Usipompa Mungu ile zaka yake kila mwaka, jibu lake anakuja kukunyang'anya mali yako, kwa sababu hii ni kanuni ya Mungu. Yaani ukitoa ndo unapewa. Mtu yoyote anayetoa zaka huwa hafilisiki kabisa. Hivi nyinyi nikuulizeni nyinyi Waislamu hapa msikitini, pengine tukaulizana nani aliopewa zaka, unaweza ukakuta msikiti mzima hakuna hata mtu ashawahi maisha yake kupewa zaka. Zaka nchi nyingi unakuta zimefunga milango ya zaka, ndio maana maisha ni magumu sana. Lakini pia angalia, kuna serikali zilizoendelea nje, wala si za kidini wala hazina imani, lakini unakuta kila mwaka zina fungu la kumi kwamba fungu hili liende Afrika likasaidie watu. Yani wanatoa zaka kwa sababu wanajua kheri iliyokuwepo katika zaka. Ibada ya zaka ni kukutahirisha, alafu ibada ya zaka ni kulinda mali yako iongezeke, lakini watu hawatoi zaka. Sasa hii ni kodi ya Mungu, anaitaka kila mwaka, na usipompa Mwenyezi Mungu kodi hii, anakuja kukunyang'anya mali yako yote bila ya kiwango. Kwa hiyo watu wengi waliofirisika wamezuia katika zaka. Ibada nzito hii ya kuwanyanyua mafukara na maskini ilikuja kipindi hiki cha Shaaban. Kesho tutaingia kwenye ibada ya saum. Mambo ya kufunga yalianza kipindi cha Shaaban. Nasiha inampa mtu afya na uzima. Ni mambo mengi, hadith wala haraj, ikutoshe. Kuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya, na ibada hii ukiifanya sasa hivi Mwenyezi Mungu anabadilisha maisha yako. Ni ibada inasema hivi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Aya hii ya kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ipo ndani ya Suratu Ahzab, imeshuka kipindi hiki cha Shaaban. Ndio maana anasema huu ni mwezi wake. Rajab shahrullah, Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Mwenyezi Mungu anasema hakika yeye na malaika wake, hili ni jambo la heshima, hakika raisi na mawaziri wake wanamtembelea mtu fulani. Maana yake hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamsalia Mtume Muhammad. Kisha ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, na ninyi waumini, sallu alaihi, alafu akaongeza wasallimu taslima. Nyie msimsalie peke yake, ongezeni mawili, mpeni sala na salamu, mumsalie na mumsalimie. Mwenyezi Mungu yeye hajajiweka pahala pa kumsalimia mtume wai, kwa sababu muhimu wanaosalimiana. Hata mimi nilivyoingia msikitini nilimpa Sheikh Adamu mkono, tumesalimiana kwa sababu tuliachana hapa kati siku tele. Kwa hiyo hivi sasa tukimaliza sala hatusalimiani tena, ndio tushasalimiana. Sasa sisi tumepewa na salamu kwa sababu tuna tabia ya kumwacha mtume. Tumeambiwa tumsalie, pengine tokea asubuhi hujafanya hata sala 100, ndio maana kila saa wewe umsalimie unamwacha. Lakini Mungu na malaika hawana haja ya kumsalimia, hawamwachi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna fi'lun yufidu istimrar, ina maana wanaendelea kumsalia, halikatiki jambo hili. Haya yote, kheri zote hizi zilikuwa mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini pia ndani ya Shaaban kuna mambo mawili makubwa. Jambo la mwanzo, Amali zetu, matendo yetu, fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, kama ni mazuri hewa Allah, na kama ni mabaya vivyo hivyo. Kipindi hiki ndo mahesabu mezani. Mfanya biashara kuna kipindi anakipenda, kile kipindi cha mahesabu. Sasa hesabu zetu za mwaka mzima zinaenda mwaka huu mbinguni. Maana mbinguni mahesabu yanapelekwa mara tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Matendo kwenda mbinguni kila siku yanapanda, yaum al-ithnaini wa yaum al-khamis, Jumatatu, Alhamis, matendo yanakwenda. Kwa wiki ndo hivyo, kwa siku asubuhi ile kabla alfajiri na baada al-asri matendo yanaondoka. Lakini kila mwaka hayapandi Ramadhani, kila mwaka hayapandi Rajab, kila mwaka hayaendi Shawwal, yanapanda mwezi mtukufu wa Shaaban. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafunga sana. Iko hadithi yasema alifunga Shaaban yote, na hadithi nyingine yasema alifunga akabakiza kidogo. Hii akasema napenda amali zangu ziende nikiwa nimefunga, na hizi amali zinapanda mpaka katika Sidratil Muntaha pale. Kisha Mwenyezi Mungu anazitizama amali zile. Hata Mtume alipofika Sidratil Muntaha akapokelewa na maua na rangi nzuri nzuri. Alipofika pale akaona vitu vinapanda na vitu vinashuka. Alipouliza akaambiwa ni matendo ya waja yanakwenda, na hichi kinachoshuka ndo majibu yao. Kama ulipandisha mazao mazuri ambao uliyapanda mapema, basi tarajia baraka, kwa sababu akhera ukiiweka vizuri dunia yote inakaa sawa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, Muislamu muumini hasalimiki, hawi salama mali yake, cheo chake, watoto wake, heshima yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampatiliza na mitihani mpaka akikutana na Mwenyezi Mungu, ama alaihi min alkhataya, hana dhambi. Kwa hiyo kama una madhambi bado utapatapata mitihani ya hapa na pale, lakini ukipandisha vitu safi, baraka ya akhera inapumua, unaanza kufunguliwa. Mpaka mara nyingine unasema au mimi ndo nalipwa hapa hapa, hata ulipo, hiyo ni baraka tu. Kwa hiyo ugumu wa maisha ni yale unayoyatenda: fornicate, zinaa, ulevi, liwathi, shurbil khams na mambo mengi. Haya ndio yanakusababisha uwe unachelewa. Kwa hiyo mwezi huu, lakini mbali ya yote ile nisfu Shaaban, ndio maana nikakwambia Shaaban kama uliipuuza ulipitwa na mambo mengi sana wewe. Ile nisfu Shaaban, Mwenyezi Mungu alikuwa dunia nzima akiitizama kwa jicho la rehma. Halafu unajua kila rais akiingia katika madaraka kuna utu wake anauonesha. Miongoni mwayo kuna msamaha wa rais magerezani, kuna wale watu waliohukumiwa kunyongwa, lakini unakuta wanatoka. Na msikia mzee akwambia mimi nilifungwa kifungo cha maisha, mimi nilikuwa sina hukumu na kaa tu selo, basi wote wanaachiwa bure bure. Msamaha ule basi kila mwaka ikifika Shaabani 15 Mwenyezi Mungu anaachia msamaha kwa watu ambao wallahi wangekufa motoni moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ashawahukumia, lakini ikifika Shaabani 15 anaingiwa na rehema zake Mwenyezi Mungu zinazidi, anawasamehe watu wote, labda watu wawili tu ndio walikuwa hawasamehewi. Mtu wa mwanzo mushrikan billah, alomshirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu huyu hampi msamaha. Anawaambia malaika, nendeni janubi, mashariki, kaskazini, kusini, kila mtu msameheni bure bure, hata kama hajaomba toba, ndio msamehe, nishatoa. Basi we fulani fulani fulani, isipokuwa mshirikina mkimbieni. Wa pili nani? Mushahinun, mtu mwenye shahana, ili hatari, mtu mwenye chuki, mtu mwenye fundo, hasatan na ndugu yake. Tena mimi naongeza hasa wa damu, hasa wa damu. Najua Ramadhani hii hutuba nyingi, kwa sababu hii ni Shaabani ya mwisho, zitahusia mambo ya vunja jungu. Ayo acha wenzangu ayahusie, mimi nitahusia hili tu kwamba vunja jungu siliwepo, lakini mimi nataka kusema as-sulhu khair. Miko yetu ya kukabili mwezi wa Ramadhani ni kuto kuingia na vifundo, tena vifundo vyenyewe hasatan ndugu Na ndugu wengi wamegombana sana mpaka Mtume akasema hivi, la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi qati'un, mtu yoyote kwa njia yoyote ile amevunja undugu, na huo udugu aliovunja kwa sababu ya ndugu zake, hata kama wewe washirikina, hata kama wawe wanga, hata kama wawe makafiri, lakini midam ni ndugu wa kizazi, amekanana nao, amevunja undugu bila ya haki. Mtume sema la yadkhulul jannata. Ndio maana hiyo Shabani ilivyopita, watu wenye vifundo, watu wenye chuki, watu waliohusumiana walishindwa kusamehewa. Nilisoma aya katika Suratu Nisa mwanzo mwanzo tu, ya ayuhannas. Mwenyezi Mungu hakusema ya ayuhalladhina amanu, ingekuwa ni kundi kubwa limetoka, lakini ya ayuhannas, ukitumia kilma annasu, hata kile kinachozaliwa leo, hiyo khitabu inaingia, kinahusika ndani yake. Kwa hiyo watu wote bila kujali utaifa, urangi, udini, hata watu wa dini nyingine, ya ayuhannasu, sikilizeni, Rabbul Izza anasema ittaqu rabbakum, muogopeni mlezi wenu alokuleni nyote, anakupeni riski, anakupeni uoni, anakupeni usikivu, muogopeni. Ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola ambaye anataka kusema nyinyi ni watoto wa nyumba moja, nyinyi hamna tofauti, nyinyi ni binadamu, msisahau asilia yenu nyinyi. Hapa hakuna Utanzania wala Ukenya, nyinyi ni kitu kimoja, nyumba moja nyinyi. Muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na kupitia nafsi hiyo hiyo akaiumbia mwenza wake. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza kupitia nafsi za wawili hawa wanaume wengi na wanawake wengi, lakini nyinyi wote ni kitu kimoja. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, alafu akarudia wal arham, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnaombana. Wal arham, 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 na saidieni jamaa, shikeni jamaa, shikeni kizazi, msipoteze kizazi. Kizazi kimeanzia kule, kuna kizazi sasa cha tumbo kabisa, wal arham. Alafu mwisho sema inna Allaha. Ukisikia pahala pameingia lafdhul jalala, hapaingii pahala lafdhul jalala isipokuwa jambo linaloelezwa ni kubwa. Yakitokea mambo makubwa hutumika jambo hili. Si unaona hata hiyo aya aliyoitaja ya kumsalia Mtume imeingia lafdhul jalala, inna Allaha, sio inna rabb, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Na hapa asema inna Allaha kana alaikum raqiba, yani Mwenyezi Mungu kuhusiana na kizazi, matumbo, dadako, mjomba wako, shangazi yako, sijui nani yako, kupitia hili kana alaikum raqiba. Yani ukisema raqiba kwa lugha nzuri, tunaweza tukasema Mwenyezi Mungu amekufungieni CCTV kamera, anafuatilia, anakuoneni. Inna Allaha raqibun ala ibadihi yasma aswatahum wa yabsir biahwalihim fala yaqa fi ma'siyati subhana. Anasikia umeongeaje leo na ndugu yako, anasikia leo umefanya nini na ndugu yako. Ndio Mtume akasema la'ana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vikali yule ambaye amekata ukoo. Yani kwa lugha fupi, mtu ambaye hana mafungamano mazuri na ndugu zake, umaskini umehalalika kwake. Na leo watu mambo makubwa yaliyotokea katika jamii hawaelewani, halafu kwa sababu ndogo. Unajua ndugu yako ni akiba Allah amekuwekea, ndugu yangu Muislamu. Ndugu yako inatakiwa mnagombana hivi sasa, basi mchana muongee. Hakuna yale maskhara ya kusema usinizike, huyu si mtu baki, ni ndugu yako, na hakuna zaidi ya ndugu yako. Ndugu yoyote yule ulioletewa ni kheri kwako, mshike vizuri sana, usimtupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alithamini sana ndugu zake, ndugu wa kizazi. Ramadhani hii imeingia, tusiwe wengi kupiga kelele, jamani tupatane. Kwanza anza kupatana na ndugu zako. Wewe hapo ulipo, tabia zako, huna mchango wa ndugu, huna mazishi ya ndugu, Hujui kumtembelea mgonjwa ndugu yako akiwa anaumwa. Yani wewe hushiriki kabisa mambo ya ndugu, umechelewa sana. Hata ukitoa sadaka leo, lete sadaka msikitini, itapokelewa. Kwa nini isipokelewe? Lakini Mtume asema afdalu sadaka ala dhi qarabatin, sadaka nzuri kwanza ianzie nyumbani. Ukitaka tukuone wewe ni mwema, isiwe tu Sheikh Othman bwana, ukikutana naye 200 200, kwanza ianze kwanza kwa ndugu zako. Washike sana ndugu zako, hatusaidiani. Mfano mzuri, angalia sehemu ya kazini kwako. Pale kazini kwako, ikiwa wewe ni sekretari, ikiwa wewe ni boss, nani wamekuzunguka kazini mwako? Mbona huna ndugu hata mmoja? Nyumbani kwako, pale nyumbani kwako, wallahi wamejaa mashemeji, wamejaa mashemeji kila upande, wala sisemi wafukuzwe, lakini ndugu zako hamna. Umesaidia majamaa, unasahau sana ndugu. Hivi mnajua mkitoka vijijini kwenu unakuja hapa Dar es Salaam kinachokuleta? Kila mmoja anajua. Mimi nimekuja Dar es Salaam, nimeenda kufikia kwanza, kuna kaka yetu wa baba mkubwa, ukiwa na shida unawatafuta ndugu kweli kweli. Kuna kaka yangu sijui kuna nani, kuna nani, siku mbili tatu anakupokea ndugu yako, hakutupi wewe, ni ndugu yake. Ukianza kufanikiwa, wa mwanzo kumkana mzima mzima ni yeye. Neema zako unakula na wengine na marafiki, ndugu hana thamani. Wewe umesahau ulifikia kwa kakako, leo kakako yukoje? Mtu mmoja ananiambia kutoka Zanzibar, Mwenyezi Mungu amrahamu, imefikia hatua kila ndugu yake anamchukua mpaka anafirisika kwa sababu ya ndugu zake. Siku anamchukua ndugu yake, ndugu baada ya kuanza kufanikiwa akaanza kumdhulumu na kumfanyia uvedhuli kaka yake, akaambia nitakukomesha, nitakuua, nitakuroga, utafikia stage we utaokota mpaka makopo na hutopata cha kukufaa. Na hasadi ya ndugu ni mbaya. Yule bwana anasema kweli laana ya ndugu ni kali, sijui ndo Allah ananipa mtihani, yani nina maisha magumu hatari, na yupo tayari hata kuniua. Kwa nini tunakuwa na hasadi kiasi hiki, ndugu zangu Waislamu? Mwezi huu umefika huu, tafuta ndugu zako wote. Baya zaidi, si afadhali ingekuwa ndugu? Ukifanya research watu wengi, acha ndugu ambaye umezaliwa naye, wale wazazi walokuzaa wewe, mtoto wewe, ukifanya research watu wengi, hakuna mtu anayekaa nyumbani na mzazi wake, hakuna hata mmoja. Wazazi vijijini, wazazi wanapanga huko, mtu hakaika, mkwe wake anaweza akakaa naye mpaka akafia kwake, lakini subutu akae na mamake na babake, hawana nafasi katika maisha yake. Huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa, umri wako utakosa baraka, utapata matatizo na utajiona una dini sana. Wewe una dini wewe? Huwezi kuwa na dini kwa sampuli hii. Wenzio msiwaone hapa Dar es Salaam wanateleza. Wallahi unaweza ukasema sijui ni wanga, jinsi wanavyofanikiwa. Ana ghorofa posta, ana magari yakipita hapa mjini, au wanapataje pataje? Chunguza. Basi nyuma kuna mzazi hakufanya kitu katuiwa. Wenzio wameweka wazazi mbele. Mwenyezi Mungu angehitaji uzara, mawakala na mawaziri wa kumwakilisha duniani, angewafanya wazazi wako wawili. Ndio maana Allah anasema ukimshukuru yeye, hataki kwanza shukurani za nabii wala nani, kwanza wazazi wako wawili washukuru. Anishkuru li waliwalidaika, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Wewe ushawashukuru wazazi wako wawili, ufikiri asante inato, si hiyo asante haijambo. Unawakemea, unawasema, hawana fadhila kwako wazazi wako. Na mtu ambaye amefilisika maisha yake, yule mtu ambaye hata siku moja, hata kwa bahati mbaya alishawahi kudondosha chozi la mamake au la babake, na kama ameenda kaburini, wewe ndio ushafungwa hivi. Watu wengi ukiwatizama hawana radhi kabisa na wazee wao, wameghadhibikiwa. Sasa Mwenyezi Mungu ametuletea mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, inaingia Ramadhani, lakini we utachomwa kwa sababu kwanza ni mushahid, chuki zimekujaa, maadui zako, mahasidi wako, wewe ni ndugu yako, bora afanikiwe mtu mwingine, hutaki ndugu zako afanikiwe, unawasema vibaya ndugu zako, ai si kheri. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Mwenyezi Mungu amekukumbusheni, umeshindwa kuwapenda watu wote, basi tambua wewe umetokamana na Adam na Hawa, watoto wa nyumba moja nyinyi. Leo ndugu yako unaezaliwa naye tumbo moja, unamfanyia uhasidi kiasi hichi, humpendi, unamfukuza dada yako.
Mara nyingine kwa sababu ya nyumba ya urithi, nyumba yenyewe mbovu, unawapeleka mahakamani, hawapumui, mpaka wenyewe wanashangaa, hivi kweli ni damu yetu? Mtu mmoja alipata maisha kidogo, akakutana na ndugu zake, tena wanawake wanapita pahala, wakamwomba lifti, kaka, hakuna usafiri. Akashusha kioo akawaambia, hili si gari la ukoo hili. Hili si gari la ukoo hili, msinifuatilie, niacheni na maisha yangu. Alafu akamfukuza nyumbani kwake mamake na panga, akamuita mamake ni mchawi. Na wengi tuna tabia hii. Mzazi anakulilia wewe, mzazi anaomba umauti, si kheri kwako wewe. Basi nikuambieni Waislamu, soma historia ya mitume wote. Mitume wengi wazazi wao baadhi walikuwa washirikina, lakini walikuwa wakiwaita lugha nzuri. Mwangalie Nabii Allah Ibrahimu alivyokuwa hiwar, anavyozungumza na mzee wake. Tena baadhi ya historia asema tena sio baba wa kumzaa, alikuwa ni ammi yake, lakini kila akizungumza naye utasikia ya abati, wala hasemi ya abi, hasemi baba, anasema baba kipenzi. Huyu Azar kana yuaziru qaumahu, ni yule mtengenezaji hodari wa masanamu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini bado Nabii Ibrahimu anamuongelea kwa mapenzi. Hata siku moja akamwambia, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, wewe mtoto unatukana miungu yangu. Ibrahim asema, ya Rabbi, baba, hii si miungu, masanamu. Ambia we, la in lam tantahi, kama hujakoma ya mawaidha yako, da'wa zako, la arjumannak wahajurni maliya, nitakupiga mawe we mtoto, na hapa kwangu unahama. Ingekuwa mimi na wewe unasemaje? Kwani hayo mawe yanauzwa? Hebu thubutu nikuoneshe. Anaambiwa nitakupiga kwa mawe, nitakufukuza nyumbani kwangu. Angalia jibu lake, anasemaje? Salamun alaik. Ikiwa wewe utanipofua kwa mawe baba, salamun alaik. Man huwa salam? Salam ni jina la Mwenyezi Mungu. Amani za Mwenyezi Mungu nyingi zije kwako. Kisha akamwambia, kama utanifukuza nyumbani, saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, innahu kana bi kathirul karam. Ikiwa utanifukuza nyumbani, ule muda unaonifukuza mimi nitajitenga kipembeni, nikuombee istighfari kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, nikuombee msamaha, bado ninatamana wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwangu mimi kathirul karam, ananikirimu, ananipenda, atanisikiliza tu angalau. Angalia majibu tofauti kabisa haya. Hivi ndio kuongea na wazazi. Hivi unajua hata kumtizama babako mamako kwa macho makavu hairuhusiwi, kwa sababu macho yana message. Mtizame kwa jicho la huruma, kwa jicho la upole. Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Kwa hiyo wasia wangu Ramadhani hii, wengine watahusia tusivunje jungu, si kitendo kizuri. Tusifanye maasi kwamba ishaingia Ramadhani tujiandae hivyo, si hicho. Wengine watahusia, mimi ni moja tu. Nasema hivi, Ramadhani hiyo imetupokea hivi sasa, kesho kesho kutwa itaingia yaumu shaka. Sasa Ramadhani haiingiliwi na ushahi na magomvi. Tizama ndugu zako wote, hata yule wa mbali kama mtoto wa jicho, mfuate alipo. Hadithi ya Mtume inasema mbili tu, kisha nifunge hutuba yangu. Hadithi ya mwanzo inasema hivi: yoyote yule ambaye atakayeunga ukoo, ule ukoo unamwombea dua, Mwenyezi Mungu akuunganisha na rehema zake. Na yeyote atakayeuvunja ukoo, ule ukoo pia unamwombea dua, Mungu akukate na rehema zake. Bimaana sasa kuunga kizazi, kiunga ukoo, tafuta mawasiliano ya ndugu zako, si lazima wakutafute wewe, wewe ni kama nani? Watafute kwa ajili yao. Baki kuna mwingine hata nikimsalimia haniitikii. Endelea kumsalimia, endelea kumsalimia, usipate fursa hata kidogo kuwasema vibaya ndugu zako, kwa sababu uko na mke wako. Usiwasengenye ndugu zako, na jitahidi kabisa ndugu yako asisononeke. Hata kama amekuomba kitu huna, basi mtoe akiwa na mapenzi, mpe maneno mazito ya kumfariji nafsi yake ndugu yako. Na dini ndio inapoanzia hapa. Angalia, kuna mtu mmoja mpaka leo analaaniwa. Mkisikia mtu kauliwa, hizo dhambi mpelekeeni na yeye. Huyu ni Sayyidina Qabil, kamua ndugu yake wa kuzaliwa tumbo moja, Habil, watoto wa Adam. Basi kila anayeuliwa duniani dhambi anapata. Kwa nini? Aliua ndugu. Yaani damu ya ndugu isikie hivi hivi. Na mimi nasema Ukiwakuta ndugu wanagombana usiingilie, baadaye wanashikana. Ndugu hawagombani mpaka wakamaliza, hawakatani namna kama hii, hawakatani namna kama hii. Kwa kumaliza neno langu la mwisho, watu wa barabara Zanzibar hufanikiwa sana mambo yao, kwa sababu katika shughuli zao hushirikisha sana ndugu zao. Na sisi tuwe na tabia hii, usiwe peke yako peke yako tu ndugu yangu Muislamu. Ukiwa mzima hutaki ndugu. Leo hii ukiumwa, yuko mtu mmoja alikuja mjini hapa katelekeza ndugu akapata pesa, kila mwanamke mzuri kamshika. Mmoja asema faidha jami'in mali kullu nnasi adani au khillan, nikiwa na mali kila mmoja mimi ni rafiki yake. Na hivi ndio ilivyo. Ukiwa na pesa kila mmoja anataka kuandamana nawe. Sasa akawa na marafiki wa kila upande, wanawake wazuri, wanaume wazuri, jamaa wazuri, lakini hana ndugu hata mmoja. Baadaye kashikwa na maradhi ukimwi, kafirisika, yuko taabani, wakufa leo, na maradhi karibia 10. Wale ndugu zote wa mwanzo kumkimbia ni mke wake. Asema siwezi kumsogelea, ananuka sana, siwezi kumsogelea. Sasa tumpeleke wapi? Atatufia kero, hakuna hata rafiki anayemsogelea. Wasema kuna dada yake mmoja yuko huko Zaramuni, tumpelekee. Hajai hata kumkumbuka dada yake. Dada anapelekewa, ambia tumekuja hapa, kuna nini? Ndugu yako tumemleta, anaumwa hoi taabani. Nani fulani? Angalia dada, basi nileteni. Yani analetwa taabani. Yani ndugu wewe, na watu wengi wanafia mikononi mwa ndugu. Ndugu hakutupi, damu nzito kuliko maji. Sasa kipindi hichi ukiwa sahiha aljismi, una fursa nzuri, anza kuwakumbuka ndugu zako, utakuja kujuta sana. Min alamati liman, miongoni mwa alama ya imani, hubbul watan, ni kupenda mji wenu. Yani kuna watu wakifika Dar es Salaam utafikiri wameingia peponi, hata kijijini hakumbuki. Kule kijijini wamezikwa babu zako, kule kijijini kuna wajukuu wa mjomba wako, nenda kajenge nyumba. Ukipata maendeleo mazuri anza kwenu, si ushamba. Hapa Dar es Salaam ni mji wa kutafuta, rudi kwenu. Mkataa kwao ni mtumwa. Usiogope kujinasibisha na kabila lako. Ramadhani si ndio hii, ukipata futari peleka kwenu, zinazobakia tusaidie na sisi hapa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya kushikamana na ndugu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee mwezi wa Ramadhani, tufunge tukiwa salama salimin, na tumalize mwezi wa Ramadhani tukitoka tuwe maghfurina asuadaa asiyaa alqiyaa awliya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.